Kwenye Newsbeat leo, story ya kwanza ambayo tuko nayo, kama ni mtu ambaye unafuatilia page ya RJ the DJ, anamzungumzia Ron Jones, ameshare kuhusiana na hatua yake ambayo anaenda kuifanya North America. Na of course leo kwenye The Switch tukaamua kuchekiana na RJ aweze kutuambia ni jinsi gani ambavyo amejipanga au amejiandaa vipi, tofauti na safari nyingine nyingi ambazo ameshazifanya, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza kuwa na tour kubwa kama hiyo kwa upande wa Marekani. So tuko na RJ the DJ anatuchana ni maandalizi yako vipi, amejiandaaje kwa ajili ya hiyo tour kubwa ambayo ameishia kupitia page yake ya Instagram.
Ni kweli sio tour yangu ya kwanza, sio tour yangu ya kwanza nje kwa sababu ni mara nyingi naenda pia nikiwa na Bwana Simba, Bwana Diamond Platnumz, inakuwa ni rahisi kwa sababu kule watu wanakuwa wananiona kupitia Simba, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuniuliza kwamba Bwana RJ, sasa kwa nini tusikuandalie tour yako bwana, wewe unakuja mwenyewe. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ikishaanza kuwa hivyo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kuambia kwamba bwana hapa ni sawa, kwa hiyo basi tuandae labda Disemba au tuandae Novemba au tuandae mwezi fulani. Kwa hiyo nadhani kusafiri safiri pia, manake katika kazi tunazozifanya, kazi aina yoyote lazima kuwe na marketing managers na nini. Ndio maana hata katika kila ofisi kuna marketing managers. Kwa hiyo kama wewe ukishindwa kufika sehemu ambayo unatakiwa ufike, basi wafanyakazi wako wanatakiwa wafike kwa kufanyia matangazo, kwa kufanyia na nini. Kwa hiyo labda mimi kwenda kule na Bwana Simba inanifanya kama ndo sasa naenda kujifanyia marketing. Kwa hiyo ndio maana napata kazi nyingi za nje. Yeah.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.